Visa vya utekwaji nyara nchini Kenya vimeongezeka hasa kwa watoto na wafanyabiashara, huku sasa serikali ikitaja uhalifu huo kama tishio kwa usalama wa taifa, hasa wakati huu ambapo taifa linajiandaa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Wizara ya Usalama sasa inasema kuwa kitengo cha usalama kimetengewa fedha za kukumbana na visa hivi, lakini pia kuwataka watu kuwa makini wakati wakiendesha shughuli zao.
I've agreed with the Inspector General of Police and the DCI that we will not only step up, but we will deploy special and aggressive resources to deal with these issues. It's a very small matter. Already the DCI has made excellent successes in tracking down some of these, and I'm confident myself that whatever other groups that may be remaining, we will sort them out.
Kituo cha utafiti wa uhalifu nchini Kenya kimeripoti kuwa visa vya utekwaji nyara vimechangiwa na ukosefu wa ajira na umaskini miongoni mwa mambo mengine. Katika hafla hiyo, waziri wa usalama pia amewataka maafisa wa polisi kuangazia maslahi ya maafisa wengine wa polisi wadogo kutokana na visa vingi vya maafisa wa polisi kujitoa uhai na wengine kutoa lalama zao kuhusu mazingira duni kazini.
Why should I pretend here when you have been seeing clips doing rounds of officers who have one or the other challenge? And this is related to personal challenges that we can resolve by knowing our officers. You should get into a Know Your Officers campaign where you know the officers who work under your command and interact with them at the personal level. Some of these young people need to be advised and need to be supported as we go along.
Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka wa East Africa TV.